Oya. Oya mbaba. Amka huko, Dingi anatuita huko na mazungumzo na sisi. Oya. Oya, amka, Dingi anatuita huko bwana. Oya. Oya.
Eh bwana nikaushie. Kwani sio usiende wewe?
Dingi sana anatuita huko na mazungumzo na sisi.
Ah.
Alafu na chai tayari. Oya. Oya.
Oya mwanangu.
Tuondoke bwana.
Unazingua ujue.
Ah, acha visingeli na mtoto wa kiume, wewe unarudi saa 9. Visingeli na vigodoro tu umekalia. Oya, tuondoke bwana. Oya.
Babu, nishaamka sasa.
Ah, tuenzetu. Ah, njoo tuondoke.
Halo, je? Je, mko wapi?
Basikitu.
Eh.
Wewe Basikitu.
Njoo bwana.
Mume wangu, hebu punguza sauti.
Nini kwa kwa? Umesema watu.
Kelele hivyo jamani.
Sasa kwa hiyo mimi nimesema waje? Halo, halo, eh. Njoo hapo. Mimi nikisema mje mnakuja. Hiyo vipi? Ni matatizo gani? Kuja kigoi goi goi tu hapo.
Shamba.
Arabu. Kuja mnajivuta vuta tu, mnajivuta vuta tu.
Shamba.
Unajua pale bandani kwangu kuna vijana wengi sana wanapita na wana misemo mingi sana naisikia. Sasa kwa jinsi nilivyoona hawa vijana wanakuja hapa kizembezembe, kigoigoi, wale vijana wana msemo wao, wanasema unajikuta nani? Kwa hiyo mimi nataka kuwauliza nyinyi, eti nyinyi mnajikuta kina nani au mnajikuta nani? Mnatembea hapa mnajivutavuta namna hii, kigoigoi, kizembezembe kabisa, eh? Mnajikuta nani? Sasa naomba mnisikilize kwa makini, naomba mnisikilize vizuri sana.
Wanangu, baba yenu kuna jambo anataka kuwaeleza.
Mm.
Kwa hiyo naomba mkae kwa utulivu msikilize.
Tena mnisikilize vizuri, mtege masikio yenu vizuri kabisa, si tunaelewana? Hali sasa hivi imekuwa si hali, si unaelewa? Na mambo yamekwenda kidogo, si
Hebu kwanza. Twende tukaongee kwanza.
Masikitu.
Twende.
Mimi na ulikuwa nani?
Basi, njoo basi tuongee kidogo.
Ah. Haya, tangulia bwana. Sasa ndio kuzungumza. Eh. Eh. Si wewe bwana. Eh. Eh. Mpe huyu.
Kidafu.
Mpe huyu huyu.
Bisikiti chukua. Chukua.
Sasa nisikilizeni. Hayo ndio kuzungumza, huyu ndugu yenu mtamwambia. Sawa? Hali yangu ya kiuchumi kidogo imekuwa si nzuri. Na ile biashara nataka kuifanya kidogo naona imeelemea upande wa kushoto. Sasa basi, uwezo wa mimi kuwalisha nyinyi kiukweli siwezi. Kwa hiyo ninachokitaka kwenu ni nyinyi kujitegemea.
Basi kitu.
Nini?
Unajua sikuelewi?
Usinielewe unielewe, lakini hiyo ndio msimamo wangu.
Hapo hapo.
Niache kwanza.
Sasa Watajitegemeaje mume wangu?
Ninapozungumza.
Watoto wana kazi ya
Mimi ndio nimesema mwanze kujitegemea. Si tunaelewana? Nataka mjitegemee kwenye kula, kwenye kuvaa. Na bahati nzuri tu kwamba vyumba nimewapa. Labda tu itokee huko mbeleni, labda nitakuwa nimebadilisha kivinginevyo. Sawa. Lakini kwa sasa nataka mjitegemee nyote. Yaani nikisema watoto wangu ni wewe Kabwe, Bwanga, Sikitu, Kidawa, nyote. Mnanielewa sijui? Nirudie. Kwa hiyo mjitegemee kwa chai ya asubuhi, mjitegemee kwa chakula cha mchana na mjitegemee kwa chakula cha usiku. Sio kwamba mkiniona labda nimekuja na kipande cha mkate basi hicho ni kwa ajili yangu na mke wangu. Mimi haiwahusu. Nyinyi nyote hapa, ile Bwanga, Kabwe, sijui Kidawa, Sikitu, wale sote tulimwaza nini? Sasa mjitegemee. Kikao nimekivunja.
Baskitu. Wa baskitu. Hivyo hawa watoto mwachagulia baba mwingine au mimi sikuelewi unajua?
Mama, ama neno gani mzee anazungumza lakini?
Sielewi wanangu, mimi hapa nishavurugwa. Yaani baba yenu hasira zake za kazini ndo analeta hapa sasa.
Sawa.
Mama, kweli tujitegemee.
Kabwe. Kabwe. Mama.
Sasa mbona mimi sijataarifiwa kama chai tayari? Eh? Hiyo chupa chai lete.